Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Hiyo ya kwako haisemi hivyo, utakuta hivi. Yaani anasema ukiona mtu ameamua kuchukua bunduki na kumpiga risasi mwenzake kwa sababu ya milioni 10, jua kwamba huyo mtu ana tamaa tena mbaya, na amejaribu kupata vitu, amefanya nini? Amekosa. Na kwa sababu hajapata ameamua kuua. Yaani ameshusha thamani ya maisha ya mwingine mpaka anaona heri auwe. Hey. Mtu mmoja alipewa shilingi 300,000, ni muda mrefu kidogo, naweza nisikumbuke, 300,000. Na nimeshaona watu ambao niliwachunga hayo maeneo. Hapa umeona mmoja wewe, huyu mama huyo hapa huyo. Wewe sijakuchunga Kitunda kweli wewe? Ndio wewe huyo hapa. Wakati huo nikiwa miaka hiyo. Mtu mmoja akapewa shilingi 300,000 ili aniwekee sumu. 300,000 ya, yani 300,000 wapi na wapi? Kule wakati na wachunga hawa. Sasa Mungu akanionyesha usiku wake ya kwamba kesho utapewa sumu kwa chombo kinafanana hivi na chakula aina hii. Tunafika pale kweli nakuta mazingira yako vile vile na chakula kile kikaletwa, nikamwambia sili. Hatukuwekea na kitu, nikamwambia hapana. Mimi hii hapana. Kwani kuna nini? Ikaenda hivyo nikagoma kabisa kabisa na nikaondoka. Akajua nimejua. Kwa hiyo akatafuta gia ya kuniambia. Huyu rafiki ambaye nilikuwa naye ambaye anajua ile zoezi lote akaniambia kwa nini usimwambie ukweli? Nikamwambia subiri. Kama kuna kitu cha msingi cha ushujaa duniani ni kutawala mihemko. Umenisikia? Nikamwambia hivi hivi anaumia, najua analiwa ndani. Na mimi nanyamaza mpaka aje aseme mwenyewe. Ikaenda hivyo, anahangaika. Siku moja akaibuka, pup. Mchungaji, mimi nataka niongee nawe. Nikamwambia sawa. Una tabu gani ndugu yangu? Kwani siku ile ulijuaje? Nikamwambia ipi? Na nilijua nini? Zunguka zunguka, mwisho akasema ngoja tu nikwambie ukweli mtu wa Mungu wewe. Mimi nilipewa hela ili nikuwekee kitu fulani kwenye chakula fulani. Nimekuja kuomba msamaha, maana nahisi umejua. Nikamwambia sio unahisi, nimejua. Nikamwambia waliokupa, nikamwambia hivi kweli wewe mtu mzima unakubali kumuua mchungaji wako kwa shilingi laki ngapi? 300,000. Asema unajua na mimi nilikuwa nina shida, kwa hiyo walikuja tu wakaniambia hivi na hivi na hivi, maana wamejaribu kila njia imeshindikana, kwa hiyo wakaona njia ni hii. Nikamwambia hao waliokupa unajua chanzo ni nini? Sielewi vizuri. Nikamwambia sasa chanzo ni hiki. Hawa kuna kitu walifanya kwenye familia fulani, tukapiga dua, Mungu akaviharibu hivyo vitu. Walivyoenda kwenye uganga wao wakaonyeshwa mbaya ni mimi, wakatega mitambo ikafeli. Huwezi kunielewa mpaka uwe umecheza ile michezo ya utotoni ya kuchukua kalamu za biki na kutafuna karatasi na kuweka ndani kama bunduki, unaibonyeza hivi inatoka pu. Kuna saa kinadondokea hapa. Nikamwambia sasa ile mishale yao imedondokea hapa. Sasa unaingia kwenye vita ambayo hata wewe hufanye nini? Huijui. Sikiliza nikwambie wewe uliyeko hapa. Kama unafikia kiwango cha kuamua kumuua mwenzako kwa ajili ya nini? Au kwa ajili ya shamba, huna akili. Na hapa naongea na mtu kabisa una hasira na kinachoongoza mashamba. Fulani amechukua shamba langu, si ngoja nitafanya hivi. Huo ni ujinga. Ukijua nguvu ya umiliki, hata kama kwenye ukoo wenu wamekunyima mashamba yote, acha stress. Umiliki wako haupo katika mashamba, upo kwa Mungu aliye hai. Tena kwa taarifa yako, wewe utakuja kuwasaidia wanaokunyanyasa.
Sasa na wewe una roho nzuri, sio Mungu amekushushia baraka, sasa unaanza na wewe kuambia, si mlikuwa mnanifanyia hivi na hivi, mtajiju. Hapo ndipo zitaanza kupukutika. Sikia Yakobo anaposema sababu ya kwanza, tamaa. Sikia maneno haya, anasema mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati. Niangalie, wewe unatamani nini? Mezea moyoni mwako. Hata wewe ni shahidi, kuna kasimu unakatamani, ila tangu utamani hujawahi kukapata. Anasema mnatamani kupata vitu lakini hamfanyi nini? Kwa nini? Anaendelea kujibu, sikiliza maneno haya. Anasema hivyo mnagombana na kupigana. Ukiona mtu ni mkorofi, fujo, jua anatamani kupata vitu lakini amefika mwisho wa kunukuu, hapati. Sikia hii, anasema hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Sababu ya kwanza sema hatuombi. Najua kabisa kuna mtu yuko hapa kwenye mkutano wa lana nitazama, anasema mchungaji, mbona nimeomba sana? Haishi hapo, anasema tena fungu la tatu, mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Kumbe mgogoro ni kitu gani? Nia. Hebu nitazame sasa ninapokwenda kuelezea hili. Ngoja nikwambie, Mungu wangu ni shahidi katika hiki ninachokwenda kukisema. Angepasua moyo wangu mbele yenu akauweka hivi, akawaambia, akasema hebu usomeni kama anachokisema anamaanisha au anajidai. Hili ninachosema Mungu angewaambia anamaanisha. Nisikie ni kitu gani? Katika vitu vinavyonifurahisha nasikia raha nikitembea mahali nikute wacha Mungu wananiita kunionyesha mali zao, nasikia raha. Nasema hii inamilikiwa na mcha Mungu. Nasema Mungu, jina lako litukuzwe. Kwa nini nasikia raha? Ninakerwa nikiona watoto wa ibilisi ndio wamiliki wa mali. Naumia. Kwa nini? Mali zao wanazitumia kufadhili disco. Tunaweza kuelewana eh? Mali zao wanazitumia kufadhili majitu ya ajabu yanayoharibu. Lakini ninyi mtakapokuwa na mali mtazitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Natamani nisikie watoto wa Mungu wanamiliki mabenki. Mungu atusaidie sana. Unajua hivi hii tarehe hizi hapa hizi ilikuwa niwe likizo nyumbani. Ilikuwa ni likizo yangu kabisa, nilikuwa naenda upareni kule kabisa. Lakini likizo yangu nimeikata. Nikitoka hapa ndipo naenda tena siku chache. Kilichosababisha niikatishe nije hapa ni nini? Nilipojua wanaokuja hapa ni wajasiriamali, nikasema nitakatisha hii likizo, nataka tuongee hizi siri, mkazifanyie kazi, mtoke kimaisha. Na nisikie unitazame vizuri hivi ninavyoongea, na mimi nafungua macho yangu unitazame hapa. Utakapokwenda kufanikiwa, mimi sitakula chochote cha kwako, maana hata hutanikumbuka. Hii nakwambia kwa faida yako na watoto wako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Kuna mahali tumechemsha, nataka turudi kwenye asili ya Mwanzo 1:26. Huu ukumbi huu ilitakiwa umilikiwe na nyie. Naongea na binadamu au na watu? Yaani ilitakiwa tu kati ya ninyi mmoja wapo ndiye miliki. Anasema tu mnataka kufanya mkutano wapi? Anasema sehemu fulani. Nimewapa. Kule Iringa ambako ndiko CTF ilipo. Tulifanya mkutano mmoja makambi ya pamoja. Mmiliki wa eneo Ni nyie. Mmenielewa nikisema ni nyie? Hivi nyie si mlikuwepo bwana? Hao bwana walikuwepo hawa. Wanafahamu hiki ninachokisema. Yule jamaa anamiliki mpaka wanyama. Yaani amemiliki mpaka mbuni, mpaka fisi. Kuna mtu yuko hapa hata panya hana. Hai. Mungu atusaidie sana. Hebu sikia. Sikiliza. Msioni ninapokuambia hivi, nimetembea maeneo, nimeona watu wa Mungu walioamua kutumia hizi kanuni jinsi walivyo. Nafikiri miaka kama mitatu minne iliyopita nilienda kwa Zulu Natal, kati ya jimbo kule Afrika Kusini ambalo lina Wazulu wengi. Tukafika pale tukahubiri Injili, tukahubiri kwani kwenye makambi. Baadaye mchungaji ananiambia, kabla hujaondoka hapa, nataka nikuonyeshe fahari ya watu wetu. Watu wetu, si mnanielewa namaanisha nini? Yaani mpaka mchungaji anajisikia anasema twende nikakuonyeshe. Nikamwambia sawa. Tukaenda. Tukafika kwenye eneo, akaniambia hili eneo unaliona ni la watu matajiri. Akaniambia wanaoishi hapa sio watu wa chini. Nikamwambia ehe. Ile tunaingia ndani tunakutana na kaswala kanakatisha pundamilia. Nikasema tuko porini au ni kwenye nyumba? Anasema nimekuambia na kuonyesha fahari. Tukaenda. Kufika akaniambia jumba tunaloenda ni lile pale. Tukafika, kijana mdogo tu anatoka, yuko na mke wake mdogo mdogo tu. Anambia mchungaji karibu. Tukaingia pale ndani. Kuangalia hapo kila kitu kipo. Unielewe. Unaambiwa tu mtu wa Mungu utakacho kiko hapo, chochote. Ukiamua kwenda mwenyewe bonyeza pale. Ukiamua uhudumiwe sema. Na mimi nina kanuni yangu, na wewe ichukue ikusaidie. Nikienda eneo ambalo nakuta vitu vigeni tu, sipeleki kiherehere changu cha kujidai unajua. Utashika umeme. Lazima nione wenzangu wanafanyaje. Pana kila unachokihitaji. Nasikia nikwambie, hakuna mtu aliyepata mali kwa ushirikina atakayeendekeza maombi, havipelekani. Wengi watajidai kanisani wanakuja, lakini ikifika stage ya maombi mazito anakuambia niko busy, maana unajua havipelekani. Yule jamaa akaniambia, mchungaji, nataka nikwambie kitu. Sawa sawa. Anasema vyote unavyoviona hapa, siri ya mafanikio yangu ipo kwenye magoti. Nikamwambia uliweza wezaje? Akasema usione kwamba sijapambana na mikiki. Anasema nilipambana na mikiki na vitisho vikubwa, na mpaka kushawishiwa kwamba huwezi kukaa hivi bila kuwekaweka mambo. Anasema lakini niliwaambia kama Mungu atashindwa kulinda hili eneo, aache yeye, ila siweki kitu hapa. Akanambia wote wanaonizunguka hapa hawanielewi, lakini siri yangu magotini. Tutaanza kujifunza uombaji na nia. Namna gani nia inatakiwa iwe safi. Kabla ya kuomba, usafi wa kwanza hapa. Na hapa pasiposafishwa hupati kitu. Niseme hivi, kabla Yesu hajaja, lazima turejeshe mali zilizochukuliwa zirudi katika mamlaka ya watoto wa Mungu aliye hai.
Wapi tumekosea? Lazima turejee kwanza. Tusipoanza kuchunguza hivi, unafikiri Mungu anafurahia? Una msongo wa ada za watoto. Unakuja kanisani hapo mnaimba tafuta daima, huendelei, unaishia kule kwenye fu. Hii nyingine ulimwachia nani? Wazo limehama limeenda kwenye ada. Hivi wanarudi shule kweli awamu hii? Mungu atusaidie sana. Na ndugu zangu niwaambieni hivi, usipokubali kuchukia maisha uliorithi, huwezi kupata mapya. Tunaanza kuelewana sasa eh? Yaani ifikie kiwango useme hivi nilivyotokea hivi sitaki. Sasa unatoka tokaje hapo sasa? Hakuna kwingine, rejea katika Biblia, ina kila kitu. Rudi hapa. Hapa kuna kila kitu kimejaa, kila kitu kiko hapa. Rejea kwenye maandiko, ukirudi hapo ndipo utapata mafanikio halali yasiyo na kona. Hebu jiandae kuimeza hii kabla sijafunga. Ukilaaniwa hata uuze dhahabu utakufa maskini, ila ukibarikiwa hata ukiuza majani ya mgomba utatajirika. Tunaanza kuelewana sasa eh? Usianze kutafuta mafanikio kwa watu wengine huko, yapo kwenye Biblia. Ninavyokuambia hivi nakuambia kwa uzoefu ambao nimeuona kwa macho. Mimi nimekuja kuliliwa na tajiri, amepiga magoti mzee mzima, anatoa machozi, anakuambia mchungaji, nimekuja, mtoto wangu mwingine ndio anakaribia kufa, nimeshazika watatu, lakini ni malipo ya kule nilikotoka. Nauliza, Yesu wako anaweza kuniokolea waliosalia? Hey. Dodoma kati tuko na mchungaji William, mchungaji Emmanuel Andrew, tuko naye pale. Ukimuuliza yeye atakwambia kijana mtanashati amekuja. Pastor amenipigia simu sema, mchungaji njoo hapa kuna jambo. Na unajua sisi wenyewe kwa wenyewe tunafahamiana. Ukisikia mwenzako anakuita unajua hili sio la kawaida hili. Kufika hapo nakuta kijana amekaa mtanashati kabisa. Anaambia pastor, nimesikia kitu hapa kukusimulia naogopa, sikiliza mwenyewe. Nikamwambia haya ndugu yangu, hebu nisimulie. Anasema pastor, unavyoniona hivi nina hela za kutosha, lakini sijawahi kuzifurahia hata siku hii. Anasema nilikuja kutimiza kafara yangu ya mwisho ya masuala ya mwezi huu ili mambo yaende sawa sawa. Wakati nakatiza hapa na basi, nilisikia sauti inaniambia, ili kanisa liko hapo, tua mizigo yako. Sasa anasema nimekuja kuitua. Nikamuuliza iko wapi? Anasema hivi unavyoniona, saa ya kutimiza kafara ikifika, kuna nguo nikivaa sivui hata kama ni siku 7. Nitaishi kwa mateso siku zote 7. Nitaishi bila chochote mfukoni. Nitaishi kwa kuombaomba na kula nje na kulala stendi. Na hakuna anayejua ninamiliki vitu kiasi hicho. Anasema hadi hizo siku zikifika ndipo napata pesa kwa namna ya ajabu, narudi kule nilipo na nitapata mamilioni ninayoyataka. Watoto wa Mungu mlioko hapa, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna haja ya kwenda kwenye hizo kona ambazo unapewa utajiri wenye mateso. Huku kwa Yesu tunafanikishwa uchumi, tunafanikishwa afya. Haleluya. Tunafanikishwa kuwa na familia nzuri. Kweli si kweli? Kuna mtu anazo lakini halali vizuri. Sisi tunalala kwa sababu tunaye Yesu Kristo. Nguvu ya umiliki.
Tutaanza hatua kwa hatua. Usikate tamaa hata kama hujafika bado. Iko namna ya kuanza upya. Haleluya. Haleluya. Usikate tamaa. Hivi hii si ni Kahama? Nimechanganya na Geita. Na jamaa yangu ni mtu wa madini dhahabu hapo Geita. Nilifikiri ni hapa, kumbe nimechanganya ni Geita. Alipambana, alipambana, vituko vinatokea. Si mnajua kuchenjua nyewe, si ndio wenyewe hawa? Akipima hivi mzigo unaonekana. Ikifika kwenye kutokeza hamna kitu. Na kuna watu kabisa wanakuja wamepangwa kabisa. Mwambieni achangamke. Na nilimpenda kwa sababu ni rafiki alafu ni mkweli. Akaniambia, mchungaji, nikwambie, nimekuja kwako nisikudanganye. Wenzangu walioenda huko walikoenda wanapata. Nimeshawishika kwenda. Nikamwambia saka tuongee. Nikamwambia nimekuruhusu. Nenda. Wewe unasema kabisa, nikamwambia nenda. Si wameenda wakatokeza? Fanya nini? Nenda. Hivi umenielewa nikwambia huko? Nikamwambia nimeelewa. Si huko. Kwa hiyo umeniruhusu kabisa, nikamwambia nenda. Nenda na utapata. Ila jiandae. Mtoto wako tutampoteza. Jiandae. Mkeo. Jiandae. Wakimaliza wewe. Nenda. Ah, siendi bwana, mimi uko siendi. Si ulikuja ili uende. Tukafanya maombi, nikamwelekeza namna ya kuomba kwa muda wa siku 7. Najua utanitazama useme mchungaji, kwani hiyo maana yake ni nini? Lazima umsikilize Mungu anavyoongea na wewe. Maana kuna mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuna mengine ni rahisi tu, ni kawaida. Kwa hiyo lazima usikie Mungu anasemaje. Siku 7 akamaliza. Alipomaliza alishukiwa na baraka. Wale wafanyakazi wa kwake pale kwenye uchenjuaji huo mnaoita uchenjuaji wakamuuliza, bosi, umeenda mahali? Akamwambia ndio. Asema sisi tulikuwa tunakwambia nenda, kuna mambo yako hapa. Sasa si unaona mambo yamekaa sawa sasa. Akamwambia mngejua huko nilikoenda ni kwa Yesu Kristo. Tumechelewa. Tufanye kazi kwa bidii kwa kutumia kanuni za Biblia. Muda uliopita tumeupoteza huko. Sasa hivi tuwe serious. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, lazima injili iende kwa kasi, na ninyi ndio mikono ya kuisukuma. Tutaisukumaje? Ukisikia tuchangie ujenzi wa kanisa, unawaza marejesho. Hivi mchungaji anasemaje pale mbele? Sema tuchangie ujenzi wa kanisa, angejua. Saa imefika, turudi katika mstari. Haleluya. Wangapi wanasema naanza kukuelewa sasa angalau kidogo? Kesho tunaanza kwenda kwa kina. Lakini katika masaa haya naomba watu wote wasimame niseme neno hili. Nataka tufanye maombi rasmi katika masaa haya. Na ni maombi gani? Tunataka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, roho zote zinazozuia matirio yasiingie kichwani tuzifunge leo. Maana kufundishwa ni kitu kingine, lakini kuingia ni kitu cha pili. Na shetani anajua kabisa ya kwamba mkitoka na hizi kanuni ufalme wake unatikisika. Sasa tunakubaliana wote humu ndani ya kwamba roho yoyote itakayokatiza hapa kwa lengo la kuvuruga uelewa isambaratishwe.
Tunataka tuondoke hapa tukiwa tumeelewa na tunakwenda kuyafanyia kazi, maana hizi ni kanuni za kimbingu. Fumba macho yako na kuachia dakika chache za kujiombea we mwenyewe. Omba uelewa na kufanyia kazi. Fumba macho, endelea kumwomba Mungu. Jirani yako asisikie, omba ndani ya moyo wako. Mungu akusaidie uelewe na shetani asivuruge ubongo wako. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu umekubali tuje tuisikie sauti yako. Ninakusihi kila nafsi iliyoamua kujihudhurisha hapa, fikra ambayo imekusudia kujifunza itawaliwe na Roho Mtakatifu. Baba, kwa sababu tumekubaliana wote kwa pamoja, wewe ulisema mtakapokubaliana wawili au watatu nipo katikati yenu. Sasa tuko zaidi ya wawili au watatu, ni mkutano mzima tumekubaliana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, roho zote zinazozuia uelewa zisambaratike kwa jina la Yesu. Kila atakayefika hapa mjazie karama ya kuelewa, mpe neema ya kufanyia kazi, ili baada ya semina hizi tukafanyie kazi mafunzo yote, tukapate nguvu ya umiliki. Tunapokwenda kumiliki mfalme wa amani, tufundishe unyenyekevu, tufundishe kunyenyekea, tufundishe kusaidia wengine, tufundishe kutumia mali zote kwa ajili ya ufalme wako na sio kwa ubinafsi. Usiku wa leo ukawa ni usiku wa amani kwa kila mmoja. Ninakusihi wakufunzi wote uliowaleta hapa wajaze afya njema, wape maneno yaliyochongwa kama mawe yaingie na kujenga ndani ya mioyo yetu, na kutukuza kwa sababu shetani hana nafasi tena, na kutukuza kwa sababu anga hili linalindwa na nguvu za mbinguni, na kutukuza kwa sababu aliyekuja hapa akiwa mgonjwa ataondoka akiwa amepona. Asante Yesu, maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.